Tunashusha chuma kingine. E bwana, nimeuliza hapa mchongo mnapeanaga? Eh? Eti mnatangaza usiku. Sisi tumetangaza jana usajili wa Prince Dube usiku saa 6. Ndani ya muda dakika 30 tumepata engagement ambayo imevunja rekodi 30 minutes. Yaani sasa hivi kwenye usajili wa kwanza ni Clatous Chota Chama ambaye anashikilia namba 1, engagement yake ilikuwa saa 1 kamili asubuhi. Wa pili ni Prince Dube. Prince Dube ambaye engagement yake pia ni kubwa. Kwa hiyo unaelewa maana yake tunajenga brand kubwa, wachezaji wetu ni wakubwa na hizi ni top signing kweli kweli. Michongo hamna, anasema ni story tu. Sawa. Sasa bwana, kabla hamjaniuliza hayo mambo ya usajili hayo, nataka niwape mchongo. Mimi sitaki tupige tu story alafu hatupeani michongo. Nataka niwape mchongo. E bana, siku ya kabla sijakwambia siku, benki ya CRDB bwana inakwenda kufanya kitu kinaitwa zogo la mchongo. Zogo mchongo. Zogo mchongo. Unajua mchongo sio unapiga tu zogo mchongo hamno. Kwa hiyo kuna mchongo ambao CRDB wanataka kutupatia. Yes. Michongo hatupeani, tunapeana mchongoma. Sasa mimi nao mchongo bwana kutoka CRDB na ni zogo mchongo. Kwa hiyo nitakuwa na maswali yangu matatu ambayo nitauliza. Kwenye haya maswali matatu ambayo nitawauliza, watu wanaoishi Dar es Salaam peke yake, hii tuelewane vizuri, watu wanaoishi Dar es Salaam peke yake wakipatia swali moja, wakipatia na kupa ticket, tunaingia wote siku ya uzinduzi wa zogo la mchongo. Tunaingia wote pale CRDB siku ya uzinduzi wa zogo la mchongo. Ticket nakupatia mwanangu, tunapendeza, tunaingia pale. Kwa hiyo tuna maswali matatu. Tuendelee kufuatilia, tupeane michongo. Semaji vipi Aziz Ki, maneno yamekuwa mengi sana. Aziz Ki, wewe panga timu yako tu ya Yanga, hamna mchezaji yeyote anayepungua hapo. Panga timu yako ya Yanga vizuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Sisi tumeshafika level sasa hivi kama Real Madrid. Kama Real Madrid yani vile Galactico fulani hivi. Tangaza vyuma. Bana, uzi mpya mwisho wa mwezi huu. Tujiandae mwisho wa mwezi huu tutakuja kuwatangazia tarehe na lini tunaweza kuanza kuweka oda zetu. Jezi mpya, yes, nishawajibu kuhusu jezi mpya. Na wewe nimesikia umesajiliwa. Pablo, mimi niondoke Yanga niende wapi ndugu yangu? Wapi niende? Bwana, nimwambia usiku leo tutakuwa tuna chuma kingine. Kwa hiyo twende taratibu, twende taratibu. Usiku tuna chuma kingine na tukishusha chuma kingine maana yake nchi inafurahi. Watu wanafurahi vizuri. Haya, swali langu la kwanza bwana, kama unafuatilia CRDB Zogo Mchongo, mwaka wa kwanza kufanyika Zogo Mchongo iliyopita ilikuwa mwaka gani? Zogo Mchongo iliyopita ilifanyika mwaka gani? Mtu wa kwanza kujibu ukiwa unaishi Dar es Salaam ndio utakuwa mshindi wetu. Wa kwanza kujibu Zogo Mchongo kwa msimu wa kwanza CRDB ilifanyika mwaka gani? Haya, twende basi. Swali la kwanza nimeuliza hilo. Swali la kwanza nimeuliza. Swali la kwanza huyo amepatia tayari. D underscore happy. D underscore happy ndio mshindi wetu wa kwanza. Bana alifanyika mwaka 2023, maana yake ni mwaka jana. Kwa hiyo huu ni msimu wa pili. Kwa hiyo tayari tumepata mshindi wa kwanza D underscore happy. Kama huko Dar es Salaam tutakucheki DM, CRDB watakucheki DM, alafu tutaingia pale kwenye uzinduzi wetu wa Zogo Mchongo season ya pili. Bana, swali la pili ambayo niko nalo, swali la pili ambayo niko nalo, nitajie majina ya wageni waalikwa wawili tu ambao walishiriki Zogo Mchongo iliyopita. Wawili tu ambao walishiriki Zogo Mchongo iliyopita. Wageni waalikwa wawili tu. Wawili tu.
Chap chap chap, wageni waalikwa wawili tu ambao walishiriki Zogo Mchongo iliyopita. Ehe. Zogo Mchongo iliyopita. Bana, kuhusu Musonda, Musonda yupo, Musonda haendi sehemu yoyote. Funga hiyo story. Ehe. Wageni wa shiriki Zogo Mchongo iliyopita. Sasa haya, mshindi wetu wa pili ni sasa Icharo ameshiriki na hii kweli jamani. Haya, kasema bwana Ena Malisa na Zembwela, hao walikuwa wageni wetu wa Zogo Mchongo iliyopita. Haya, mshindi wa pili tushampata eh? Anaitwa Forever Nuje bana. Haya. Mshindi wa pili tayari tushampata, amejibu wa wageni wawili waliopita kwenye Zogo Mchongo ilikuwa ni Ena Malisa na Zembwela. Swali la tatu na la mwisho, wakazi wa Dar es Salaam, fursa ndo hii. Swali la tatu na la mwisho, ukitaka kufuatilia Zogo Mchongo unafuatilia kupitia channel gani? Chap kwa haraka, mshindi wa mwisho. Mshindi wa mwisho, ukitaka kufuatilia Zogo Mchongo unafuatilia kupitia channel gani? Chap kwa haraka, chap kwa haraka, chap kwa haraka. Eti mbona mnatambulisha kama hamna haraka? Hatuna haraka ndugu yangu. Haraka itoke wapi? Na watu nao. Watu nao. Haraka itoke wapi? Zogo Mchongo ukitaka kuifuatilia unafuatilia kupitia njia ipi? YouTube account gani? TV account gani? Itaje hapa. Channel gani unafuatilia? Chap kwa haraka, mshindi wa mwisho. Sawa, hamna mshindi bado, twende. Ukitaka kufuatilia Zogo Mchongo unafuatilia kupitia channel gani? Chap kwa haraka, chap kwa haraka, chap kwa haraka, chap kwa haraka. Umekosa, umekosa, umekosa. Chap kwa haraka, chap kwa haraka. Sio ITV umekosa, sio Azam Sports 1 umekosa. Jamani, hili mnashindwa. Ukitaka kufuatilia Zogo, huyu kajibu. Troni Official CRDB YouTube channel. CRDB YouTube channel ndio mshindi wetu, anaitwa Troni Official. Bwana, hongereni sana washindi wetu, na tutawatafuta kwa maana ya CRDB, tutapata mwaliko wetu na tutakwenda moja kwa moja kwenye uzinduzi wa Zogo Mchongo session ya pili. Asanteni sana kwa kufuatilia live hii. Sasa leteni maswali matatu yanayohusu Yanga ni wajibu. Maswali matatu. Maswali matatu yanayohusu Yanga ni yajibu. Chap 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 chap. Chap chap. Kuhusu usajili mwambia leo tena kuna chuma tutakitambulisha. Manta Hof. Leo tena kuna chuma kingine. Uhakika. Yaani wewe saa hizi unachokifanya mwana Yanga, lipia Yanga app shilingi 2000, jisajili kuhusu Yanga app. Lakini la pili, nenda kwenye Yanga habari nyota 140 nyota 149 nyota 40 reli. Mtandao wote wa simu unaotumia bila bando unajiunga, unakuwa wa kwanza kupata taarifa ya klabu yako. Pre-season inaanza lini? Swali la kwanza. Tunaanza pre-season siku ya Jumatatu, na siku ya Jumatatu hiyo tunaanza pre-season. Tutakuwa na medical check-up kwa ajili ya wachezaji wetu na kuripoti. Tutakuwa na session kidogo hapo, alafu baada ya hapo ratiba ya kambi tutakuja kuwatangazia kambi inakwenda kuwekwa wapi. Yanga habari mbona inagoma? Tukimaliza hapa kama inagoma nifuate DM kwa ajili ya msaada. Yes, Chama yupo camp, Clatous Chota Chama, Manta Hof. Najua watu wana hamu ya kumuona Clatous Chota Chama akiwa na jezi ya Young Africans, akiwa amefika makao makuu, akiwa anajiandaa na timu yetu. Kwa hiyo jambo lake la kuja. Sisi mambo yetu tunakwenda taratibu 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 mpaka tunafikia malengo yetu. Lomalisa, yes, Lomalisa tayari tumeshaachana naye.
Na tumeshatoa taarifa yake. Yanga Day ni tarehe 4 mwezi wa 8, ni siku kubwa kabisa, siku ya kihistoria kwa sababu naamini wanayanga wengi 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 wanatamani kuja kwenye Yanga Day, na sisi tunafanya jitihada kubwa kupata timu nzuri ambayo itakuja kwa ajili ya kutupa changamoto. Haufiki Makongolos bana, hamjanialika. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa nampigia simu Mwambe, Mwambe apokei, nimepokea simu. Bana, session yetu imekuwa nzuri, tumeshatoa mialiko mitatu kwa watu wanaokuja kwenye uzinduzi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, vyuma vinaendelea kutambulishwa na ni wachezaji kweli ambao tunawatambulisha, na inshallah mtafurahi baada ya kuwaona. Asante, bye.